Shepherd? Who is your shepherd? Who is your shepherd? Kuna kondoo ambao, na kondoo hawa kwa sababu wanaisikia sauti ya mchungaji wao. Kuna watu ambao wameondoka nje ya zizi, wamepotea msituni, wameliwa na wanyama kwa sababu wamekosa kuisikia sauti ya mchungaji wao. Lakini leo nazungumza na mtu ambaye ukitaka maisha yako yawe salama, achilia maisha yako na umruhusu mchungaji mwema akulinde, akuongoze, akuongoze na akuwezeshe ili akutunze. Maisha yako yatakuwa salama,
Amen.
yatakuwa salama. Kuna watu wengi wamekuwa na wachungaji wengi, licha ya kwamba maana mchungaji ana sauti na wanaitambua, lakini kuna wale ambao hawawezi kuitambua sauti ya mchungaji wao, na hapa ndipo mahali ambapo unapata kondoo wanapotea. But the Bible, Jesus was talking about himself. Akatoa mfano huu. Who is your shepherd? And this morning, who is your shepherd? And do you listen to your voice of your shepherd? Do you know the voice of your shepherd? Maana kondoo anayejua sauti ya mchungaji wake haondoki. Anayepita anajua huyu ni mwizi. Hata akipita anasema huyu si wangu, naijua. Naijua. Na ndio maana mimi leo katika maisha yangu naijua sauti ya mchungaji wangu ambaye ni Yesu Kristo. Na ndio maana naisikia sauti yake, ndio maana niko hapa kwa sababu ya kazi yake. I'm here to worship my good shepherd who is Jesus. I'm here to praise. I've given my life. Maana Yesu ndiye atakayeokoa maisha yangu. Yesu ndiye atakayenidunga sindano nitakapokuwa mgonjwa. Yesu ndiye atakayeniponya nitakapolemewa. Yesu ndiye atakayeniongoza katika maisha yangu. Katika hatima yangu nahitaji kuwa na mchungaji na ni Yesu peke yake. Wale wengine wanapoongea sitasikia sauti zao, lakini Yesu akiongea katika maisha yangu naitambua hiyo ni sauti ya mchungaji wangu.
Amen.
Je, asubuhi ya leo waitambua sauti ya mchungaji wako? Who is your